Muombee polisi sana, tuko kwa kipindi kigumu sana. Ni vile tu hawa wachochezi wanasema ati ua watu. Akiua watu hataenda kwa mama yako. Hiyo ofisi umeikuta juzi tu, na we ni mtoto mdogo. Relax, sababu mkipata hiyo ofisi mnaonaka kama nyinyi ndio mmefungua government. Ilikuwako ya Moi, Kenyatta, zinaendaga hivi tu zikija.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Pastor James Maina Ng'ang'a wa Neno Evangelism Church once again ameachilia another bombshell, na this round amesema hata wachana na Cabinet Secretary wa Interior Kipchumba Murkomen. Na hii ni baada ya Kipchumba Murkomen kuweza kupatiana orders za shoot to kill, that is a few days ago, na ni kitu ambacho kiliweza kuraise na kuspark reactions kutoka kwa Wakenya ambao walienda mbele na kuweza kumkosoa pale, na imeweza kuleta debate sana na ikaweza kumfanya huyu mchungaji Pastor James Maina Ng'ang'a na kuweza kumlabel huyu CS kama mchochezi ambaye ameweza kupata madaraka tu kidogo na ana behave ni kana kwamba eti government ni ya kwake. Wacha tuweze kuangalia some of the sentiments ambazo huyu mchungaji aliweza kusema pale akiwa pale kanisani mwake. Alisema kwamba wachochezi, muache uchochezi, mkipata ofisi huwa mnaona ni kama nyinyi ndo mmefungua government. Ukipata ofisi usichukue kama Kenya ni yako peke yako. Na hapa Pastor James Maina Ng'ang'a anamwambia Murkomen awache kubehave ni kana kwamba Kenya ni yake, Kenya ni yetu, yani ni ya Wakenya sisi wote. Na akaenda mbele pia na kuweza kuwapa onyo askari na kuambia kwamba asiweze kutumika vibaya, na pia akaomba Wakenya waweze kuombea maaskari kwa sababu wanapitia wakati mgumu. Na pia aliweza kusema kwamba the reason why tunafaa kuombea maaskari kwa sababu kumekuwa na mauaji ya kiholela, kanisa kuchomwa. Kwa hivyo hayo mambo ya lazima yaweze kuombewa kwa sababu anasema kwamba eti Mungu anasema kwamba hiyo damu ambayo iliweza kumwagika, damu ya watu ambao waliweza kuuawa kinyama na maafisa wa polisi na pia kutumika na politician, inalia na inataka kisasi. So Wakenya wanafaa kuweza ku seek divine healing ya maombi pale iweza kufanya hiyo damu iweze kutulia. Na pia kuna another video ambayo iliweza kutrend sana ambapo Pastor James Maina Ng'ang'a aliweza kusema kwamba eti Kipchumba Murkomen hakuweza kumtaja pale kabisa, lakini ni kana kwamba alikuwa akimwonyesha na kusema kwamba yeye ndiye aliweza kuanzisha eti government kuweza kutaka kiwanja chake ambapo amejenga ili kanisa lake la Neno Evangelism, na ni amekuwa akipitia magumu pale, na aliweza kudokeza one time kwamba hili shamba aliweza kulinunua pale miaka ya 90s na likawa gazetted. So kwa hizi serikali zote zimepita hajawahi pitia changamoto, mbona ikuwe ni hii serikali ya Kenya Kwanza inataka kumpokonya hili shamba la kwake? Na pia hapo ndipo aliweza kutoa maneno mengine makali ambapo alisema kwamba ile damu ambayo iliweza kumwagika ya wana Gen Z bado itazidi kuandama viongozi, na ambapo aliweza kuprofesa na kusema kwamba pia watoto wao wataanza kuiaga dunia one by one before 2027. Na mkikumbuka vyema kabisa mwaka uliopita aliweza kuprofesa hivyo, na tuliweza kuona kwamba baadhi ya watoto wa viongozi walianza kuiaga dunia. Kwa hivyo ni vyema kuweza kutilia maanani prophecy ya kwake kwa sababu sometimes hutimia pale.